Habari kimukhtasari ndani ya Mtaani Radio.
Mchana mwema msikilizaji popote ulipo na karibu kwenye habari zetu kimuktasari. Jina langu ni Maureen Achieng. Baadhi ya wakazi wa Kabiria Dagoretti Kusini sasa wanatoa wito kwa polisi kuwalinda waandamanaji wa kizazi cha Gen Z na kujiepusha na matumizi ya nguvu kupita kiasi wanapowakabili waandamanaji. Haya yanajiri kufuatia tukio la Alhamisi ambapo kundi kubwa la vijana walifanya maandamano katikati mwa jiji wakitaka naibu inspekta jenerali Eliud Lagat ajiuzulu kufuatia kifo cha mwanablogu Albert Ojwang katika kituo cha polisi cha Central. Katika mahojiano ya kipekee na Mtaani Radio, mkazi wa Kabiria Pius Kinywa ametoa wito kwa polisi kulinda waandamanaji. Pia alibainisha kuwa wahalifu mara nyingi hutumia maandamano kama mwanya wa kutekeleza uhalifu. Na wakati Wakenya wanaendelea kuelewa kwa kina maelezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2025 mwaka 2026 uliosomwa Alhamisi, wasiwasi tayari umeanza kujitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Katika mtaa wa Kabiria, wakazi wanasema mswada huo hausaidii kwa vyovyote kupunguza mzigo wa kiuchumi wanaomba ama wanaoubeba kwa sasa. Mizigo ya taka ambazo hazijakusanywa inaendelea kujaa barabarani katika maeneo mbalimbali ya Kabiria na kusababisha wasiwasi wa afya na kimazingira. Baadhi ya wakazi wanakiri kuwa tatizo hili linazidi kuwa baya kutokana na wanajamii kuamua kutupa taka kiholela wakitarajia mamlaka zitazikusanya. Katika baadhi ya maeneo, wamiliki wa nyumba wamejitahidi kutoa mbinu mbadala za utupaji taka, lakini kuwashawishi wakazi kushirikiana bado ni changamoto kubwa. Visa vya kutisha vya polisi kutesa watu walioko rumande vimezua hofu kubwa eneo la Dagoretti. Wakazi wengi wanasema kila mtu ana haki ya kulindwa na polisi. Mamlaka ya usimamizi wa utendakazi wa polisi IPOA imetoa tahadhari baada ya watu wasiopungua 20 kuripotiwa kufariki wakiwa mikononi mwa polisi katika kipindi cha miezi 4 pekee iliyopita. Na mwisho, msikilizaji, mshukiwa wa pili amekamatwa kuhusiana na mauaji ya kikatili ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang mwenye umri wa miaka 31 na hivyo kuzidisha uchunguzi wa kisa hicho cha kutatanisha. Vyanzo vimethibitisha kwamba fundi huyo mwenye umri wa miaka 23 ambaye anadaiwa kuvuruga mfumo wa CCTV katika kituo kikuu cha polisi cha Nairobi sasa yuko kizuizini. Fundi huyo anayeshutumiwa kwa kulemaza mfumo wa upelelezi ulioripotiwa kulipwa kwa malipo ya shilingi 3,000 na hivyo kuficha ushahidi wa iwapo Ojwang aliteswa na kuuawa ndani ya kituo hicho. Na msikilizaji, ni baadhi tu ya taarifa zetu kimuktasari. Kwa haya na mengine zaidi, ungana nami mida ya saa 10 kwa habari kikamilifu. Jina langu ni Maureen Achieng.
Habari kimukhtasari zimeletwa kwako kwa hisani ya Mtaani Radio.
Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia.